Tumerudi Masai, kuna watu ambao hawakupata kujua mada zetu za kwanza tulizozisema. Mada yetu ya leo ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mfumo mpya wa kutoa ruzuku ya elimu mashuleni.
Ehe, kwa muda mrefu sasa swala la elimu bure kwa watoto ambao wanatoka katika familia maskini imekuwa ni kitendawili. Kwa kutambua hili, taasisi ambayo sio ya kiserikali Twaweza ikishirikiana pamoja na mradi wa Uweza na Kiufunza walifanya utafiti na matokeo ya utafiti hayo ilipelekea serikali kuanzisha mfumo mpya. Huu mfumo mpya ulikuwa ni mfumo wa kutoa ruzuku mashuleni, yaani kuna kiasi fulani cha pesa kinaingizwa katika shule fulani kwa lengo la kutimiza dhana hii ya elimu bure. Ndio maana kutokana na hili yote tukaja na swali. Ni swali gani?
Swali ambayo tumekuja naye siku ya leo inasema hivi: je, ni sawa kutuma ruzuku ya elimu mashuleni moja kwa moja bila kupitia ngazi yoyote?
Ehe.
Yaani system imelichukulia kama vile kwamba kama sahihi kama zamani ni halali, lakini kama sio sahihi sijaelewa. Kwa ajili kwamba ngoja nikwambie sister,
Niambie rafiki yangu.
kwa ajili kwamba mimi naelewa kila kitu hapa Dar es Salaam ni hela.
Ehe.
Kwa hiyo inategemea kwamba ni halali au sio halali, au tunaambiwa tu na wakati tunachajiwa.
Kwa nini unasema ni halali au si halali?
Kwa ajili
Wakati nimeshakwambia kwamba serikali inapeleka kiasi fulani cha pesa kwenye shule husika kwa lengo la mtoto wako wewe apate elimu bure. Sasa unaniambia halali tena au sio halali?
Ama swali yangu
Nikwambie kwanza mwanzo, mimi ninapompeleka mwanangu shule lazima kila siku atoke na 700 yake ya tuition.
Ehe. Mhm.
Kwa sababu gani? Hela zimeingia shuleni, lakini bado tunadaiwa hela shuleni.
Asante sana.
Kwa sababu gani? Kama hela hapa zimeingia mashuleni, lakini utakapoenda ada, ile nani ile ada iko pale pale, unaambiwa kwanza lete 10,000 ndio ikamwandikishe mwanao.
Okay, dada hapo una mtazamo gani?
Mi naona swala ni zuri, sema tu wangeliboresha. Wangeboresha kwa maana ya kwamba wangewashirikisha wananchi na wadau wajue shule fulani imepelekewa kiasi fulani na ni kwa matumizi haya na haya, kiasi fulani kinatumika huku, kiasi fulani hivi. Kwa wananchi wanakuwa na uelewa na wanakuwa wanajua nini kinaendelea.
Na sasa hivi tukapate maelezo zaidi kuhusu huu mfumo mpya ambao umeanzishwa na serikali wa kupeleka ruzuku moja kwa moja kwenye shule husika.
Kwanza faida mojawapo uchelewaji hapo inarahisisha upatikanaji wa fedha kwa haraka, kwa sababu ikitoka hazina inapokwenda shuleni inakwenda moja kwa moja shuleni, wakati mwanzo ilikuwa inapitia kwenye halmashauri. Kwa hiyo ikifika halmashauri mpaka kufanya process za kuhamisha kupeleka shuleni kidogo ilikuwa inachukua muda. Kwa hiyo cha kwanza, faida ya kwanza ni hiyo uchelewaji, yani amini kufika kwa haraka, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili kwamba hapa katikati palikuwa na allegations, yani manunguniko kwamba fedha inayotoka hazina haiende direct shuleni, inapunguzwa na nini. Kwa hiyo inakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo hapo wengine wanaweza wakasema basi imeondoa ile hali ya kusema kuna wengine wanapunguza punguza. Zilikuwepo evidence fulani, hela zilikuwa zinachelewa kupeleka shuleni na nyingine zinapelekwa kidogo. Yaani kama zimetoka hazina milioni, imetoka hazina 200,000 kwa shule husika. Kwa hiyo siku kadhaa wanapeleka labda 150,000, alafu bado wanapeleka shilingi 50,000. Kwa hiyo yale yote itakuwa ya faida moja hapo, hii ni faida nyingine. Mpaka kufikia hapo ilikuwa ni pamoja na wazazi tu walishiriki kwa namna moja. Unajua maamuzi mengi ya elimu hayatokei juu tu, yana chini kuona ni maeneo gani yaboreshwe. Kwa hiyo kwa upande mmoja wazazi, kwa sababu hizi hela kila shule na kamati za shule wa msingi na sekondari na bodi za shule. Kwa hiyo hizi bodi za shule ni sehemu ya wawakilishi wa wazazi, lakini vile kuna vikao, wazazi wana vikao vya wazazi katika shule, aidha wanafanya kwa mwaka ama nusu mwaka, wanajadili maendeleo ya shule yao, kwa sababu shule ni mali ya mzazi, ya jamii pale husika. Kwa hiyo majadiliano, naona njia gani sahihi waendeshe yao. Kwa hiyo kwa utaratibu, ukifika pale fedha imeingia, lazima mwenyekiti wa bodi atoe taarifa fedha imeingia, na kule mwenyekiti wa shule wa kamati ya shule anatoa taarifa kwamba fedha imeingia, na hatimaye wanapanga matumizi, wao wanapitisha matumizi ya fedha ile kwamba tunataka kwenda kununua chaki. Kwa hiyo kuna taratibu zilizowekwa na muktasari hasa inakaa ndio inapitishwa na kwenda kuchukuliwa benki kwa muktasari maalum kwa kamati zile. Kwa hiyo na wao wanadhibiti.
Basi sasa hivi tumshushe watu, tukirudi tutaendelea na mada.
Baada ya kupata maelezo kutoka Zamandani kuhusu huu mfumo mpya wa kupeleka ruzuku mashuleni kati ya mwaka 2013 na 2014, taasisi hii ya ambayo sio ya kiserikali Twaweza ilifanya utafiti, na katika utafiti wake hii fanya utafiti huu katika shule tofauti, walitaka kugundua jinsi gani wanaweza kuinua kiwango cha elimu Tanzania. Kwa hiyo walichofanya, ya kwanza, walipeleka kiasi cha fedha katika hizi shule husika walizofanyia utafiti, na cha pili walipeleka na walihakikisha kwamba kuna nyenzo zote za kufundisha katika hizi shule husika, na matokeo ya utafiti huo yalionyesha kwamba kutakuwa kuna mafanikio makubwa sana njia hii ikitumika. Sasa kwa serikali kutumia mfumo huu wa kupeleka kile kitu ambacho ulikuwa unajiuliza sasa zile kaka, wa kupeleka moja kwa moja hizi pesa kwenye shule husika, nyinyi mna mtazamo wenu mnaweza mkafikiria kwamba inaweza kweli kuinua kiwango cha elimu Tanzania?
Ndio,
Wao walichokiona kwamba fedha iende moja kwa moja kwenye shule husika, ambapo huko shuleni ndiko kunakotekelezwa malengo mbalimbali ya kielimu, na hilo ni jambo sahihi. Hata serikali ikipeleka fedha moja kwa moja kwenye shule husika ni swala sahihi, kwa sababu watekelezaji wa majukumu ya kielimu wako kule shuleni. Lakini ukizipeleka fedha kwenye taasisi nyingine zizunguke huku ndipo zifikie shule, mlolongo unakuwa mrefu.
Lakini niwaambieni, ziko shule ambazo tuseme kwa ujumla maandalizi ya wale wanaopokea hizi fedha hayajafanyika vya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu walimu walikuwa wamepata kuzoea kupata hela wanazotumia kutoka kwenye halmashauri za serikali hizo hizo, lakini zinapofika kule wanaweza kuzitumia kwa sababu zilikuwa kidogo. Kama itafikia hatua kwamba watu hao sasa tunawapelekea hela nyingi, lakini hatujawaandaa namna ya kuzitumia zile fedha, tayari tunawapa matatizo walimu. Utaratibu ni mzuri, ila tulitakiwa tu tufanye ya kutosha. Kwanza walimu waelekezwe namna ya kuzitumia zile fedha, yani wafundishwe, kwa sababu najua hii ni kuna kitu inaitwa account, taratibu za kiuhasibu. Sasa kwa mwalimu mwingine ambaye hajui, yani kupitia huko itamsumbua. Lakini la kwanza, lakini la pili, mimi nina wasiwasi moja, inawezekana serikali huku juu hawa waamini wale walioko kule kwenye wilaya, na hakuna taifa bila wilaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri utaratibu huu unaweza kuwa mzuri, lakini hatukujiandaa kwa kufanya.
Kama wataamua inawezekana, ila kama ndio hivyo, yani kwa sababu gani nasema hivyo? Shule tuliambiwa ni bure, lakini tumepeleka watoto tumetoa 10,000 10,000, na juzi tumeitishwa kikao, tumeambiwa kila mzazi baada ya wiki, kila Ijumaa apeleke 4,000 ya tusheni.
Kwani kabla ya hapo mlikuwa mnatoa shilingi ngapi ngapi? Mpaka useme 10,000 10,000, mlikuwa mnapewa shilingi ngapi? Mlikuwa mnatoa
Tulikuwa tunaambiwa kipindi hicho tunatoa kama 30,000 ambayo ya shule. Sasa hivi tumeambiwa tutoe shilingi 10,000, wakati tuliambiwa mtoto aende tu na vitu vyake tu kama begi, uniform, viatu, unampeleka tu shule pale, unaenda kumwandikisha basi.
10,000 ya nini? Mlielezwa ya nini? Ya nini?
Yaani 10,000 hiyo tumeambia sijui kuhusu sijui atapata sijui cheti sijui pale shuleni.
Na hizo shilingi 4,000 ambazo unapeleka kila Ijumaa.
Wanataka ambazo wanasema hizo sijui za tusheni. Tukaambia mbona tumeambia tusheni nini? Hakuna, ametuambia ndio hivyo.
Basi sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea. Kaka pale nyuma ulikuwa unataka kuongea kwa muda mrefu, niambie.
Ya, mimi
Una mtazamo gani wa kupeleka ruzuku moja kwa moja kwenye shule husika?
Yaani mimi na support sana, nadhani huyu kaka ndo alisema kwamba huo mfumo wa kupeleka pesa mashuleni direct kabisa ndio tiba kubwa ya kusaidia, na serikali haijakosea kabisa hapo, maana ukisema uanze kufanya upitishe hela sijui halmashauri sijui asaini nani, kwanza kutakuwa tunapoteza muda na hela haitafika kwa wakati, na ile huduma sahihi kwa ajili ya ile pesa ambayo imetolewa na serikali haitafanyika kwa muda.
Je, njia hii, hatua hii ambayo serikali imeamua ya kutoa ruzuku kwa moja kwa moja bila kupitia hatua yoyote itakuwa na changamoto gani?
Mahali pengine watoto labda wako 300, fedha inayokwenda pale sio hailingana nini na idadi ya watoto. Kwa hiyo unaweza ukasema mwalimu mkuu amekula fedha, kumbe fedha aliyopewa ni kidogo. Kwa hiyo kwake hiyo ni changamoto.
Kwani tatizo ni mashule, tatizo ni wapi?
Yani yes.
Tatizo mi nadhani huo mfumo wa mwanzo walikuwa wanapitisha hela sehemu, halmashauri ndio zinaenda shule.
Halmashauri. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfumo huo wa kwenda hela moja kwa moja ni mzuri.
Kuna tafiti nyingine zimebaini kwamba mara nyingi wazazi na jamii huwa hawaelewi kabisa swala la matumizi na mapato.
Ndio.
Umenielewa? Hawanakuwa wanajui kwa sababu hizi zile ripoti za matumizi na mapato ya shule zinakuwapo zimekaa ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu.
Na kawaida hizi ripoti zinatakiwa ziweke katika ubao kabisa, ambapo kila mtu anapita pale anaona kitu fulani kimetumika hivi na hivi na hivi, na anajua kila kitu kiko kwa wazi. Sasa kwa mfumo huu wa kupeleka moja kwa moja pesa, narudi tena swali langu la pesa mashuleni na kuto kupitia katika halmashauri za manispaa, nyie mna ushauri gani kwa lengo la kudhibiti hizi pesa? Lengo letu tunataka kudhibiti, mna ushauri gani?
Mimi narudi pale pale kwamba unaotumika hapa sana sana zaidi ni ujanja ujanja sana. Na mpango, ushauri wangu, mpango ni mzuri.
Mna ushauri gani?
Mpango sio mbaya, ni mzuri wa kupeleka pesa moja kwa moja. Lakini tatizo ni usimamizi. Pesa zinaweza zikafika pale, mwalimu mkuu akawa mjanja, akapanga na mipango na walimu wenzake, zikapigwa vile vile na malengo yasitimie. Cha msingi mpango, kwa sababu ni mpango ni mzuri, serikali imefanya vile, watafute usimamizi zile pesa, yani zifike kama zitumike kama walivyozipanga zitumike. Kwa hiyo cha msingi waweke msimamizi mwingine baada ya kuzifika pale, waweke wasimamizi ambazo watahakikisha zile pesa zinatumika kama walivyotaka.
Ushawahi kuona ripoti ya namna hiyo katika notice board?
Sijaona sema kweli.
Ulishawahi wewe mwenyewe kuchukua jukumu la kuuliza hata kama ukuona?
Sijawahi kuchukua jukumu la kuuliza sababu huwezi kwenda tu shuleni ukauliza uliza tu over, lakini sijaona ripoti kama hiyo.
Kwa nini huwezi kwenda shuleni?
Zaidi na bwana kunatakiwa debe la maharage, debe la mahindi, hiyo zaidi ya mara 10 nishapeleka kila mwezi.
Sasa kwa nini unapeleka debe la maharage na debe la mahindi lakini hutaki kujua vitu vya muhimu kama
Kwa sababu nataka mtoto wangu asome, ukiuliza uliza sana, mwisho wa siku mtoto aweza akabana bana, ujue maana.
Sasa unapeleka
Kaka anasema hamna.
Kwa kawaida ili ujue maendeleo ya mtoto lazima ufuatilie, na hapo unaonyesha ile participation yako kwa shule, kwa sababu wewe mzazi, yes,
Ushirikiano kwa Kiswahili.
ushirikiano.
Okay.
kwa sababu wewe usipokuwa tayari kufuatilia maendeleo ya mtoto shuleni, ukategemea tu mtoto akuletee hizi labda ripoti za labda hizi majaribio, mitihani, akuletee tu nyumbani, wakati mwingine mtoto anaweza akaamua tu asiende hata shule, utajuaje?
Okay.
Wewe unapeleka michango shuleni alafu unakaa kimya, hujui ile michango imetumikaje. Lazima uende shule ukajue.
Sawa wewe, lakini ulishawahi kufuatilia?
Nafanya hivi mara nyingi, yes, na hata kwenye vikao vya wazazi na kwenda.
Ushawahi kuuliza kuhusu hizi ripoti? Nani mwingine alishawahi kuuliza kuhusu ripoti? Kaka hapo unajibana. Ulishawahi kuuliza?
Nao anapata
Mbona unajificha katika kichwa cha huyu jamani?
Sijawahi kuuliza.
anapata sabu.
Sijawahi kuuliza.
Una watoto?
Sijawahi kuuliza. Ninao.
Kwa nini hukuchukui jukumu la kuuliza?
Mama watoto nafuatilia.
Mama watoto anafuatilia.
Hiyo ndio
Akakuletea jibu gani wewe?
Oh, akakuletea jibu gani? Kama ulimtuma, wewe si uko busy ukamtuma mama. Alikuletea jibu gani?
Mtoto maendeleo ni mazuri tu. Mambo yanakwenda vizuri.
Kwanza huko utaratibu wa huu wazi kwenye mikutano ya hadhara pamoja na mapato ya matumizi yanayosomwa ya kijiji, kwenye kijiji chenye utaratibu ule, maanake shule ni sehemu ya kijiji hiyo, na hizo taarifa za shule zisomwe pale. Lakini pia pale walikobandika fedha zilizoingia kwa ajili ya shule hiyo ya msingi wabandike na matumizi yake.
Na tuonyeshe ushirikiano, tusilalamike sana. Pale kwenye mapungufu tuyatoe, yawe wazi na wao wajue, kwa sababu hamna kitu ambacho kinafanyika kipya kisiwe na changamoto. Kwa hiyo tushirikiane na serikali katika hili. Nadhani ni wazo zuri sana.
Natumaini mmewasikia wajumbe wetu. Mfumo wamesema ni mzuri, ingawa kila kitu kigeni lazima kiwe kina changamoto, lakini wamesema mfumo ni mzuri. Lakini pia sisi wazazi wenyewe inabidi tuwajibike, tusiachie kila kitu serikali, tusiachie kila siku mamlaka. Unajua tunapenda sana kuachia kuachia, wakati sisi wenyewe tuna nafasi ya kuchukua. Kaka pale kasema yeye anamwachia mke wake na hajui hata kitu gani kinachoendelea. Sasa kwa nini unalalamika kama we mwenyewe uko gizani lakini umepewa mwanga? Hilo ndo tatizo.
Kama alivyosema mwenzangu, fuatilia mwenyewe.
Inabidi ufuatilie mwenyewe kama mzazi.
Unatuma mchele, natuma maharage, lakini na wewe ufike pale.
Ni kweli kweli kabisa. Masai,
Ile pale naye sijui anatuma. Kama nawe unatuma mchele, unatuma maharage, fika kule. Ngaraibio, tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, utaona hapo tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate break kidogo, lakini usiondoke, kwani tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Kwa mbali.